Mwenyekiti wa muungano wa wake wa bunge NALSA ambaye pia ni mke wa mbunge wa Jomvu Badi Twalib Thureya Badi amewataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuwahimiza wanao kuzingatia masuala ya elimu. Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji wa hundi ya basari kwa wanafunzi wa shule nne za eneo bunge hilo, Thureya amesema mbunge wa eneo hilo Badi Twalib amejitahidi kuhakikisha watoto wanaenda shule bila usumbufu. Aidha, amekariri kwamba hatua mbunge ya kutoa takriban kima cha shilingi milioni 15 ni njia mojawapo ya kuwapunguzia wazazi mzigo.
CPE ndani ya Jomvu constituency tunaomba jamani, kwa unyenyekevu, walimu wetu tunaomba good performance. Mheshimiwa Badi hana deni ndani ya Jomvu constituency. Deni walimu na wazazi mnalo nyinyi. Himizeni watoto wenu ende shule, himizeni watoto wenu wasome.
Hata hivyo, ameomba wazazi, walimu na wanafunzi kuhakikisha eneo bunge hilo linaandikisha matokeo mazuri katika mtihani ya kitaifa.
Shilingi milioni 15 wazazi wangu, si pesa kidogo hiyo. Mimi naamini Mheshimiwa Badi kufanya jambo kama hili la kupeana milioni 15 ndani ya Jomvu, kwanza ameweza kupunguza mzigo wa mzazi, kwa sababu fee kama ile kila mzazi alitakikaniwa alipe mwenyewe, lakini kwa mapenzi ya Mheshimiwa Badi na wazazi wa Jomvu leo amewapunguzia mzigo. Mpeni makofi jamani.
Wakati huo amewataka viongozi wa kidini kuweka maombi kutokana na hali ya anga ya matukio ya kimbunga cha Hidaya.
Nikimalizia, tuko na challenge ya mambo ya weather. Kwa hivyo leo tuko na mapadri hapa, tuko na mashehe, tuko na viongozi mbalimbali. Tuombeeni taifa letu, tuombeeni viongozi wetu.
Ali Vincent, Benvin TV.